Katika mafunuo ambayo nimesikia kwenye moyo wangu leo, kitu cha ajabu sana ambacho nimejifunza kwenye ibada hii. Biblia inasema toa sadaka yako. Mungu alimwambia Ibrahimu, nenda mpaka Moria ukatoe sadaka katika mlima mmojawapo nitakayokuonyesha. Hebu usome pamoja nami kitabu cha Mwanzo 22, ule mlango wa 22 mstari wa pili. 22 mstari wa pili, naomba uniwekee pale tafadhali kwenye ubao. Biblia inasema hivi: akasema, umchukue mwanao wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Nenda mpaka Moria. Moria kuna milima mingi, lakini ukifika Moria nitakuonyesha mlima mmojawapo. Na hasa hilo ndio ambalo nataka kufafanua hapa, kile ambacho nafundisha leo katika ibada hii. Mlima mmojawapo. Moria palikuwa pana milima mingi, na mimi nimefika hapo Moria, pana milima mingi mno, mingi sana. Lakini Mungu anamwambia Ibrahimu, nitakuonyesha mlima mmojawapo katika huo mlima. You know why? Si kwamba ile milima mingine hapafai kujenga madhabahu. Milima yote ipo. Lakini katika mlima nitakao kuonyesha ni madhabahu yenye nguvu ya kitu tunachokiita kitheolojia divine provision. Nguvu ya Mungu ya kumwezesha mwanadamu kupata zaidi ya uwezo wake. Nikizungumza juu ya divine provision, nazungumza ile nguvu iliyoliondoa jiwe wanawake walipokuwa wanaenda. Nazungumza ile nguvu iliyozuia jua lisizame wakati wa Joshua. Nazungumza juu ya ile nguvu iliyogawanya bahari ya Shamu, Israeli wakavuka. Nazungumza juu ya ile nguvu iliyoleta kware na mana, Israeli wakala, wakanywa miaka 40. Na pozungumza juu ya divine provision, uwezeshaji wa kimbingu. Every vision you have, no way you need provision. Kila ndoto, kila maono ulionayo, unahitaji uwezo wa kimungu katika kuwezeshwa. Na huo uwezo wa kimungu wa kukuwezesha, pale tunaposema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Lakini si hivyo. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati anasema utakapojenga nyumba na kukaa ndani yake, utakapooa mke na kupata watoto, mali yako itakapoongezeka na dhahabu yako itakapoongezeka, usije ukajivuna kwa nafsi yako ukisema ni kwa mkono wako umetenda haya, lakini utamkumbuka Mungu akupae nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo kuna nguvu za kupata, na kwenye hiyo madhabahu ya nguvu ya kupata inaitwa Jehova Yire. Haipatikani kila mahali. I'm very sorry kusema hivyo, haipatikani kila mahali. Sio kila mahali ambako unaweza ukapaona kwa sababu ni mlima unaweza kwenda kutolea dhabihu. Na kuna watu ambao wamefanya makosa makubwa, wameenda kutoa sadaka zao katika kila mlima. Sio kila mlima wa Moria unafaa kwa ajili ya sadaka ya kwako. Kuna mlima mmojawapo. Hivi tunaelewana sawa sawa hapa? Wako wapi wanaonielewa? Inue mikono yao juu hivi nione. Kuna mlima mmojawapo katika safu za Moria, kuna mlima mmojawapo. You know why? Kuna waliokwenda kwenye mlima ambao si mmojawapo, ukaenda tu kwa sababu ni mlima wa Moria, na ulipofika pale ukatoa sadaka yako. Actually uwe na hakika ya kwamba mlima ambao Mungu alimwambia Ibrahimu aende ni mlima ambao umeshamweka mwanakondoo dume amenaswa tayari. Malaika wa Bwana ameshafunga hapo kitu kinachoitwa divine provision. God will provide himself. Neno lile ambalo Ibrahimu alimwambia mwanawe njiani alipomuuliza, baba, una moto, una kisu, una kuni, therefore Mwana kondoo yuko wapi? Ibrahimu akamwambia, God will provide himself. Mungu atajipatia mwana kondoo katika hiyo sadaka ya kwako. Na you need, unamhitaji Mungu katika maono ya kwako na ndoto. Kwa mfano, una maono ya billions na hujawahi kumiliki milioni 2, milioni 5 kwenye akaunti yako. Una maono ya mamilioni, huna hata jero. Only thing you need, God provision. Unahitaji divine provision. Na madhabahu iliyobeba divine provision ni mlima mmojawapo katika milima ya safu ya Moria. Unless otherwise, kama Ibrahimu angeenda, anasema akaenda mpaka siku ya tatu, anapatafuta mahali pale, akapaona pakali mbali, akawaambia vijana, kaeni hapa niende nikatoe sadaka. Akaenda, alipofika alitoa sadaka kwenye mlima ambao una divine provision, kuna mwanakondoo aliyenaswa atakayetolewa badala ya Isaka. Therefore, kama angeenda kwenye mlima mwingine, uwe na hakika Isaka yake wangekufa tu. Isaka angekufa tu, kwa sababu unamchinja kweli, ushainua kisu unachinja, ungechinja kweli, lakini uwe na hakika huo mlima haukuwa na mwana kondoo aliyenaswa pembe zake kwenye vichaka. Ni mara ngapi umetoa sadaka yako pengine mahali ambako si sahihi? Ni mara ngapi? Lakini pia kabla hujatoa sadaka yako umemwambia Mungu, hii sadaka nataka kuipeleka wapi? Umesikia amani ya kuipeleka hii sadaka wapi? Kwenye madhabahu ipi? Madhabahu ziko nyingi, ni milima ya Moria. Ziko nyingi, ziko nyingi madhabahu, ziko chungu mzima. Moria ina milima mingi sana. Lakini swali la msingi ni madhabahu ipi ambayo unaenda wewe kutoa sadaka kwake? Ni mlima mmojawapo. Kwa ningetaka niwaambie wapendwa, tunaokaa kwenye maisha ya kiuchumi, maisha ya kiuchumi according to the Bible, you need provision, no way. Every vision you have, you need provision. Na divine provision from the altar, kutoka kwenye madhabahu sahihi, madhabahu ambayo Mungu ameweka provision, nguvu ya kuweza mambo makubwa katika maisha ya kwako. Every vision you have, can I repeat again? Every vision you have, you need a provision, divine provision from heaven. Unamhitaji Mungu atakayekuwezesha. Ndio maana unaweza ukawa unatoa sadaka nyingi lakini hauoni ile divine provision. Nikizungumza divine provision ni uwezo wa kukuwezesha hata pale ambako imeshindikana. Petro alivua samaki na ndugu zake na washirika wake, hakupata samaki. Usiku kucha hakupata kitu. Lakini Yesu alipokuja alimwambia toeka mpaka kilindini, akapata samaki. Kwa nini? Divine provision. Yule mtu alikaa kwenye madhabahu akafa na deni. Yule mwanamke alikuja akaenda akauza mafuta akawa bilionea. Divine provision. Kuna watu ambao hawawezi, na mimi nataka nikwambie, ukikutana na mcha Mungu anayesimama na sadaka sawa sawa kwenye madhabahu sawa sawa, atafanya mambo makubwa. Mkimuitia TAKUKURU ataonekana ni jambazi, sijui mhujumu wa uchumi, sijui amepatapataje hela. Waswahili wanakimbilia Freemason haraka, huyu ni Freemason, haiwezekani ametajirika hivi. Kwa sababu gani? Divine provision, nguvu ya kupata utajiri, nguvu ya kupata. Na ndio maana alijenga madhabahu Ibrahimu akasema, madhabahu hii itaitwa Jehova Yire, Bwana atapata. Kuna watu ambao hawapatagi kitu maisha yao. Mabibi na mabwana, divine provision, divine provision, divine provision, it is needed. Ndio iliyomsababisha Yesu akalisha watu 5,000, 10,000 kwa samaki wawili na mikate michache. Divine provision. Pasipo na nguvu ya kuongezeka, nothing done. Hawezi kufanya kitu. Utakuwa unaendelea tu kukaa kila mara na ukinungunika. Wengine wanaweza wakawa na divine provision, ni mdada amebeba divine provision, the same office, mshahara ule ule, mahali pale pale, title ile ile. Usiulize mshahara, usiulize title. Hey my God. Usiniangalie mchungaji Kimaro ukanifananisha na wachungaji wengine.
Au ukamwangalia mwimbaji mwenzako wa kwaya, au mwalimu wako wa shule ya sekondari na ya msingi, au mfanyakazi mwenzako, mwanajeshi mwenzako, polisi mwenzako, mshahara ni mmoja, pengine umempita hata cheo cha mshahara. Nenda kaangalie mambo aliyofanya nyumbani kwake ya ajabu. Kuna mtu ambaye ni dereva, ana divine provision. Wewe una masters 3, anakuendesha, unamtuma sokoni, unamwambia nunua nyanya za Masalo, yeye anaenda kununua nyanya za Masalo za bosi, alafu yeye ananunua nyanya grade 1 za familia ya nyumbani kwake. Ni dereva wako, huwezi kuamini. Ni divine provision. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Divine provision, ana nguvu. Hey. Mimi nilishakaa nyumbani kwa mtu mmoja ambaye dereva anakuja kumchukua. Dereva amefuga kuku wa nyama, ana kuku wa mayai. Dereva wake ana miradi. Bosi ambaye alikuwa ni ndugu yangu, dereva akija kumchukua anakuta anakunywa chai ya rangi, haina kitafunio. Ana masters kadhaa amezipata Ulaya. Ni bosi kweli. Alafu akisikia tu dereva pipi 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 hapo nje. Wakati mwingine dereva anaweza akawa na heshima akamletea tray la mayai, amekuja na tray la mayai, ametoka shamba, mama sijui anamletea pale. Mama anakimbia karibu avunjike mguu kutoka kwenye chai, alafu anajipanguza haraka haraka na kwamba sio alikuwa anakunywa chai. Mimi nilikuwa namkosha, naambia malizia mama. Jamani, hii chai sijui nani alikuwa anakunywa ameacha hapa mezani, muhamishe vikombe naondoka naenda. Oh my God. Ushaona mahali mfanyakazi mwenzako anakuja nyumbani kwako anakuta unachokula, alafu unajaribu kuagizia, nani aliacha hapa? Nani aliacha hapa? Mbebe hizi sahani. Twende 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 shosti. Hawa nao akila unaondoka na njaa, we piga. Labda niwaulize swali moja. Jamani, kuna watu ambao hata familia baadhi, kuna familia ambazo zilishawahi kutoa sadaka huko nyuma ambazo Mungu anawaongezaga tu. Kila kitu ambacho wanafanya unaona kinaongezeka. Si kama ulishawahi kuona. Mwingine alienda akafikiria, mwisho akaamua kuimba wimbo, tulisoma kidato kimoja. Tulikuwa kidato kimoja, tulikuwa kidato kimoja. Kidato kimoja sawa. Mwenzako ana Prado, mwenzako ana V8, mwenzako ana kampuni, hicho kidato kimoja cha nini? Pengine pia ulikuwa unampita shuleni. Lakini wewe unakaza tulikuwa kidato kimoja, tulikuwa kidato kimoja. Halafu tulikuwa naye hapa hapa. Divine provision. You need it. That is the divine power from heaven. Nguvu ya kupata. Na Mungu anasema ukiwa na utajiri utamkumbuka Mungu akupae nguvu za kupata huo utajiri. Mabibi na mabwana, nataka niseme nini hapa kwa kusummarize? Nataka kusema Mungu akuwezeshe ukubali kumtoa Isaka wako, usimzuilie Isaka wako. Inua mkono wako, sema amina kwa makofi na vigelegele na shangwe, haleluya.